Una mtoto kweli?
Sina hata moja.
Una.
Eh.
Lakini wewe sio tasa.
Sawa.
Hesabu 1, 2, 3, 4.
Moja, mbili, tatu,
Ulizaa mara ngapi?
mara nne.
Ni aibu kwa jina la nani? Ulizaa mara 4 na hao watoto wote siwaoni, wote umezika kaburini.
Eh.
Umekuwa ni mtu wa kulia. Montaria bosika na bashara. Tanga ni kwa nani?
Tanga ndo kwetu.
Tanga sehemu gani?
Muheza.
Niko Muheza. Monterebo sika ya Pashaya. Ninaingia kwenye kijiji fulani, ninakuta wazazi wako, ninakuta wazazi wa wazazi wako
Sasa.
wakiwa wanafanya mambo ya mila na desturi.
Sasa.
Wewe ukaja ukazaliwa kwenye huo mji ukiwa katoto kadogo ka miaka 5, kuna bibi alikupenda sana wewe.
Sasa. Sasa.
Sema sawa sawa. Akawa akienda na wewe kila mahali anakoenda, unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Fatuma. Kila mahali anakoenda na Fatuma, kila mahali anakoenda na Fatuma.
Sasa.
Wakatamani wakuingiza kwenye vitu fulani, lakini ulikuwa uwezekani. Kila kitu ameshaka kufanyia, unaota ndoto.
Sasa.
Na mpaka hivi ninavyoongea na wewe umekuwa ukiota ndoto, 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 ndoto.
Sasa.
Unaota utapata ujauzito na unapata.
Sasa.
Una mimba ikifika miezi 7 unaota inatoka na unazaa mtoto, baadaye anakufa.
Sasa.
Kiko kitu kilifanyika enzi hizo, lakini Mungu ameamua kuingilia kati.
Sasa.
Wakati una miaka 5 walipenda wakuingizia kitu fulani uje kuwa kama mtawala, lakini wewe ulikuwa una asili ya Mungu.
Sasa.
Hata kama wamekula watoto wako 4, Mungu anaenda kukupa uzao.
Amina.
Na umehangaika sehemu nyingi sana, na kila ukipewa dawa ndani yako kuna kwambia hii haitakusaidia, na umekuwa ukitupa dawa za waganga wengi.
Ndio. Sasa.
Na kuna siku ulikwenda kwa mganga maeneo ya Lushoto akakuchukia, ni aibu, akakufukuza.
Sasa. Sasa.
Kila mahali ukienda waganga wanakuchukia, wanaona ile nguvu ya Mungu ndani yako hata kabla hujaokoka.
Sasa. Sasa.
Sema sawa sawa. Sasa sema sasa, kiko kitu kilikuwa kinafanya watoto wako wafe.
Sasa. Sasa.
Kwani umeniambia?
Hapana.
Unanijua?
Hapana.
Umeongea na mimi?
Hapana.
Mimi nimejuaje na watoto 4 na wamekufa wote?
Sasa.
Huyu Yesu ni mwaminifu. Huyu Yesu ni wa upendo. Huyu Yesu anasaidia watu. Na leo anaamua kumsaidia Fatuma kwa jina la nani? Lakini
Swala.
ngoja tumuombee huyu aliyekuwa anakula watoto wa Fatuma, na wewe unaenda kumtumikia Bwana.
Sawa.
Fatuma, leo Mungu ameachilia kukutana na Nabii Olivia, hichi kitu kinakimbia na hakitarudi tena, na maisha yako yanafunguka leo.
Asante. Sawa.
Inua mikono yako juu. Una mume kwanza?
Eh.
Naishi naye vizuri. Huyu mume mvumilivu sana, nampa pesa.
Eh. Sawa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Sefu.
Sefu, pokea pesa kwa jina la Yesu. Nampa pesa. Ni mwanaume mvumilivu sana. Alitusumbua hapa katikati, lakini ana neno.
Sawa.
Msamehe, okoka.
Haya.